Mungu kupatikana siku ya leo. Kama sio wema wake na fadhili zake, sijui tungelikuwa wapi. Lakini Mungu ni mwema, ametupatia neema. Hata kama umepitia kwenye changamoto nyingi, lakini kwa neema zake Mungu tumepatikana. Kwa neema zake tu hatuangamii. Ni kwa neema, wapendwa, tumeona mkono wa Bwana uliye hodari. Ameenda pamoja nasi mpaka kwenye tumefika, tumeona mkono wake. Sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa neema. Wapendwa, ni kwa neema tu. Hata kumaliza mwaka mzima ukiwa mzima, haki ni kwa neema, ni kwa baraka zake tu. Inastahili tumwambie Mungu ni asanti. Mkono wake uliye na nguvu umetubeba katika mwaka mzima. Mungu ametubeba, tumeona fadhili zake. Umepitia kwenye milima, umepitia kwa mabonde, lakini siku ya leo umepatikana kwa neema zake tu, kwa neema zake tu hatuangamii. Nataka tumshukuru, tumwambie asanti, kwa maana yeye anaweza. Asanti Mungu, muumba wa vyote, twaliinua, twalibariki jina lako, twasema hakuna lingine kama wewe Baba. Tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi. Kama sio wewe Baba, sijui tungekuwa wapi. Baba, umekuwa pamoja nasi mwaka mzima, umetuongoza, tumeona fadhili zako, tumeona wema wako, nasi siku ya leo twakushukuru, twakuheshimu tukisema asanti. Tuongoze Baba wetu, kwa maana wewe unaweza yote. Katika jina lako twaomba na kuamini, amina. Mungu ni mwema. Siku ya leo amenibariki na neno lake ambao unajua vyema vizuri, lakini naamini kwa mapenzi yake Baba atatubariki, atatuinua siku ya leo katika jina la yake Yesu. Nataka tuone neno la Mungu katika Mathayo, neno ambayo twaijua vizuri, twaifahamu. Mathayo Mtakatifu 1:18, tumalizie na Mungu ni mwema.
Kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 18 nasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Baba na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu.
Amen. Mungu ni mwema wapendwa. Tuongea kuhusu Yesu, vile Yesu alizaliwa. Najua kuna wengi ambaye hawaamini juu ya Yesu, hawaamini Yesu alizaliwa, hawaamini kifo ya Yesu msalabani, lakini Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alizaliwa Na akazaliwa na bikira. Nashukuru Mungu kwa maana mambo yake sio kama yetu, mipango yetu sio kama ya Mungu, ni tofauti kabisa. Kwa maana vile sisi tunaelewa tukiwa binadamu, lazima kupatikane mume na kupatikane mke ndio wazae mtoto. Lakini hapa tunaona ni tofauti, kwa maana kuna jambo ambaye Mungu alifanya. Yesu ni kweli alizaliwa kama binadamu, lakini ni kwa Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia ya kwamba Mariamu alikuwa bikira. Hata Yusufu wakati alijua ya kwamba mke wake ako na mimba, aliamua kumwacha kisiri. Lakini Biblia inatuambia vizuri, malaika wa Mungu akamtokea Yusufu akamwambia, usihofu kumchukua Mariamu, kwa maana mimba ambaye ako naye ni ya Roho Mtakatifu. Najua twasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, lakini nikwambie ya kwamba Yesu ni tofauti. Inasema ya kwamba ilikuwa mimba ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye alifanya msichana awe na mimba kama hajaona Yesu. Ndio imefanya tupatikane siku ya leo wapendwa, kama sio kuzaliwa kwake, kama sio malaika wa Mungu, kama sio Mungu yeye mwenyewe alifanya kazi, sijui tungekuwa wapi wapendwa. Bali nashukuru neno la Mungu, kwa maana Biblia inasema wazi ilikuwa ni mpango ya Mungu. Kama ni Yusufu angesema ule msichana sitaki kuongea na yeye sababu hatujaonana na yule msichana ako na mimba. Mawazo yetu, mawazo ya Mungu ni tofauti sana, ni tofauti kabisa. Mungu alikuwa amepanga Mariamu atazaliwa, yaani Yesu atazaliwa na Mariamu. Mungu ndiye alipanga kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuwa mtoto wa kawaida. Yesu sio mtoto wa kawaida. Hata wakati utasherehekea, usherehekee ukijua huyu sio kama mtoto wako. Yeye ni Imanueli, ni Mungu pamoja nasi, ni Mungu pamoja nasi. Sherehe yake siyo ya kawaida. Ujua unasherehekea Imanueli, ujua unasherehekea Mungu ambaye alimzaa yule mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na wapendwa, tunadumu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tunadumu kwa uwezo, kwa maana yeye anaweza. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mtoto wa kifalme, Mungu mwenye baraka, mfalme wa ajabu. Kwa ajili yetu wapendwa, ni kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, ni kwa ajili yangu mtoto akazaliwa, ni kwa ajili yako mtoto akazaliwa, na ili tusipotee, na ili tupate uzima wa milele. Kwa ajili yetu wapendwa, kwa ajili yetu ufalme uko begani mwake, ufalme wake unamiliki wapendwa, Alizaliwa na ili aokoe ulimwengu. Wenye watakubali baraka hii, wenye watakubali mtoto amezaliwa kwa ajili yangu, wapate wokovu wa milele na milele. Ni kwa ajili yetu wapendwa, mtoto akazaliwa. Mtoto akazaliwa kwa ajili ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Sio kawaida ya wale wengine, lakini mtoto amezaliwa na tunasherehekea ambaye mtoto amezaliwa, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ni Mungu pamoja nasi. Wenye watakubali Imanueli, wenye watakaa kwake, wenye watakubali alizaliwa, watapata msaada wa wokovu. Wokovu umetoka kwenye kuzaliwa kwa Yesu. Yesu kama hangezaliwa, sijui tungepata wokovu wapi, sijui tungeenda wapi, sijui tungelilia nani. Lakini kwa ajili ya uwezo, kwa ajili ya upendo ambaye Mungu alitupenda naye, ni upendo wa ajabu, ni upendo wa ajabu wapendwa, ndiposa tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Ni kweli, ukubali ukatae, Yesu alizaliwa na bikira. Najua wengi hawakubaliani na mimi, lakini twasoma Biblia tunasema Yesu alizaliwa na ili aokoe wanadamu, na ili atutie neema yake. Kama Yesu angezaliwa, hata kifo msalabani haingepatikana, lakini alizaliwa na akakufa msalabani kwa ajili ya dhambi na makosa yetu. Yesu ako na mpango mwema juu ya maisha yako mpendwa. Mungu anakuwazia mema, sio kama binadamu. Ni kweli tunawaza ya ulimwengu, vile tutatajirika, vile tutakuwa na mali, lakini Mungu ametupangia na ili tusipotee. Mwenye atamwamini hatapotea, bali atapata uzima wa milele na milele. Wapendwa, kumwamini Yesu sio bure, sio bure. Kuamini kuzaliwa kwa Yesu. Najua wengi watasherehekea na aina mbalimbali, wengine wanaenda kukunywa na ili washerehekee. Wengi wataua watu wengine ili wapate utajiri, na wanasema wanasherehekea. Mpendwa, ukisherehekea ujue ni Imanueli, ujue ni Mungu pamoja nasi, ujue ni Mungu ambaye ako ndani yetu, mwenye anatawala, mwenye anaweza yote. Maana kwa ajili yetu ndio mtoto alizaliwa. Alizaliwa ndio tupatikane, alizaliwa ndio tuondolewe, tupate msamaha wa dhambi na makosa yetu. Kwa ajili yetu Bikira akazaa mtoto mwanaume. Haleluya! Na hakuna mwanaume mwingine aliye kama Yesu. Hakuna mwanaume mwingine ambaye ni kama Yesu. Ni kweli ni watoto wengi walizaliwa, lakini huyu ni tofauti na watoto mamilioni Wenye walizaliwa wakati wa Yesu, hata kama walikaa miaka ngapi, walikufa na wakasahaulika. Lakini Yesu alizaliwa na akakufa na akafufuka kwa ajili ya dhambi na makosa yetu. Na siku ya leo yu hai, tunasherehekea mwenye yu hai, hayuko kaburini. Haleluya, hayuko kaburini, alikufa na akafufuka. Na tumeona matendo ya Yesu, tumeona matendo ya Imanueli, tumeona upendo wake, tumeona ni kweli sio wa kawaida, tumeona mtoto. Haleluya. Na heri tutenge ile siku iwe ya baraka ndani ya maisha yetu. Na heri tutenge, tushangilie kuzaliwa kwake. Haleluya! Kuzaliwa kwake kuwe kwa baraka, azaliwe ndani ya mioyo zetu. Wenye hawajaokoka, na kuambia ya kwamba ni wakati mzuri ya kuambia Yesu nihurumie, ya kuambia Yesu hata kama unakumbuka kuzaliwa kwake, oh, ndani ya moyo wako ambia Yesu, nataka uingie ndani yangu unitakase. Hiyo ndio inaweza kuwa kusherekea ile mzuri, kubali Yesu aingie ndani ya moyo wako, akutawale, abadilishe, akuongoze, akuinue. Roho Mtakatifu atawale ndani yako. Imanueli akiingia ndani yako ataleta tofauti. Imanueli akiingia ndani yako, ulevi inaisha, uchawi inaisha, mambo yako yote yenye sio ya kupendeza Mungu inaisha kweli. Kwa maana alikuja kwa watu wake, lakini wale hawakumkubali, lakini wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wenye ambao wamezaliwa sio kwa damu na mwili, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Wenye wamemkubali amewapa uwezo wa kuwa wana. Hata wewe inaweza ikafanyika kwako. Yesu atakupatia uwezo wa kuwa mwana. Na hiyo ndiyo kazi ya Yesu. Yoyote ambaye atakayemkubali, mwenye atakubali ni ukweli alizaliwa, mwenye atasherehekea akiwa amemaanisha ndani yake, mwenye atapatiana maisha yake kwa Yesu, Yesu atamuinua, Yesu atamtakasa, kwa maana kunaye msamaha wa dhambi. Haleluya. Yusufu akaambiwa na malaika, usikubali hiyo mambo ambayo unapanga, usifanye hivyo. Ni kweli alikuwa anafanya kama binadamu, sababu aweze akachukua msichana ambaye anaamini ni bikira, alafu anajua ya kwamba ako na mimba. Yusufu alifanya kama vile mimi na wewe naweza nikafanya, lakini malaika Akamkataza, akamwambia chukua yule msichana. Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mimba ikapatikana. Wapendwa, ni jambo gani lililo ngumu la kumshinda Mungu Baba? Ni jambo gani ambaye hawezi? Kama mimba inaweza patikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ni jambo gani lililo ngumu la kumshinda Mungu Baba? Hakuna jambo lililo ngumu. Atapangusa machozi yetu yenye tumelia mwaka mzima, sababu hakuna jambo lililo ngumu kwake. Ni kweli kwetu mambo ingine inatulemea, kwetu mambo imekuwa ngumu sana, lakini hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda Yesu, la kushinda Imanueli, Mungu pamoja nasi, ambaye amebeba wokovu wetu, ambaye amebeba laana zetu. Haleluya! Hakuna jambo lililo ngumu kwake. Tumtegemee mwenye alizaliwa kwa ajili yangu, mwenye alizaliwa kwa ajili yangu, nimtegemee. Anajua shida za moyo wangu, anazifahamu vizuri. Wapendwa, wewe unajulikana, wewe unajulikana. Na ndio kwa maana Roho Mtakatifu akafanya kazi na ile mtoto asiwe mtoto wa kawaida. Imanueli, Yesu ambaye alizaliwa, wacha azaliwe ndani yako, patia na roho yako. Yesu azaliwe ndani yako, Yesu azaliwe ndani yako, na utasherehekea vizuri. Hii wakati ndio shetani anapatia na pesa, anapatia na wakati wa kusherehekea na ile njia ambaye haifai, ile njia ambaye haifai. Wakati wa kusherehekea, wakati wa sherehe zako, kubali Yesu aingie ndani ya moyo wako. Kubali Yesu, kubali Roho Mtakatifu akutangulie kwa maneno yako yote. Kwenye unaendelea ukifanya sherehe zako, tunakataa umwagikaji wa damu katika jina la Yesu. Katika sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu, twakataa mambo yote maovu. Roho Mtakatifu, twakuhitaji na ili uingilie kati katika jina la Yesu. Mtoto mwenye baraka, kwa maana Biblia inatuambia lolote ambayo utakaloomba ukiamini jina la Yesu, ukitaja jina la Yesu, lolote Yesu atakutendea. Nasi tutashangilia, tutaimba wimbo na kusema amenitendea, amenitendea mema, Yesu amenitendea mema. Wapendwa, nimetangaza ya kwamba hakuna mtoto mwingine ambaye alizaliwa kama Imanueli. Ni kweli watu wengine wanasherehekea watu wengine, lakini hakuna mwanaume aliye kama Yesu. Wa kuabudiwa ni Yesu, wa kuinuliwa ni Yesu, wa kupewa sifa na utukufu ni Yesu. Amebeba baraka zetu, amebeba maombi yetu, anajibu maombi hata kama imeonekana kama imekaa sana, yeye anajibu, anakunenea, atakunenea kama vile Yusufu alinenewa na malaika, kwa maana waliona Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wanaona. Anajua mawazo yako, anajua chenye unawaza ndani ya moyo wako, hata kama haujasema. Yusufu hakusema, lakini malaika wa Mungu waliona, walijua, waligundua, walijua ya kwamba anataka kuepa. Malaika wa Mungu atunenee, kwa maana yeye huona kwa siri, kwa maana yeye anaona kwa siri. Uko ndani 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 kabisa, kilindini cha moyo wako, yeye anaona, yeye anajua vizuri. Hakuna kitu ambaye ilizuia Yesu kuzaliwa. Herode hakuzuia Yesu kuzaliwa. Hata Herode hakujua Yesu amezaliwa, alijua baadaye. Hakuna kitu ambaye itazuia baraka zako. Baraka zako, hata kama we unaonekana ukiwa bure kabisa, hakuna mtu ambaye atazuia baraka zako. Watakutafuta kwenye walikuacha jana, hawajui malaika wa Mungu amekuja amekuinua. Hawajui Roho Mtakatifu ile kazi ambaye anafanya. Wapendwa, tujitie moyo, tujitie moyo kwa kuomba Yesu ambaye ni Imanueli. Tutie sauti yake ambaye ni Mungu pamoja nasi. Tunyenyekee kwake ambaye alibeba laana zetu zote. Yeye anaweza. Yeye sio kama binadamu. Na kuambia na kutangazia kwenye sherehe zako, usisahau unasherehekea Imanueli ambaye alizaliwa, na ujue ya kwamba sio mtoto wako, sio birthday ya mtoto wako. Hapana, usherehekee ukinyenyekea chini ya mabawa yake. Mwambie, nitakase, niinue, niokoe, kwa maana yeye ni mtakatifu wa watakatifu, na yeye anajua yote na atakutendea yote katika jina lake lililokuu sana, ambaye jina limeshinda majina yote. Baba, tunasema ni asanti Kwa maana wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Kuzaliwa kwako Yesu tumepata msamaha wa dhambi. Kuzaliwa kwako Yesu, wewe ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Tusaidie hata tukisherehekea, hata tukifanya mambo yote, tujue wewe ndio ulizaliwa kwa ajili ya dhambi na makosa yetu. Asante kwa maana unaweza. Katika jina lako twaomba tukiamini, amina. Mungu akubariki, Mungu akuinue, hata wakati wa kusherehekea ujue unasherehekea nani. Naitwa ANNE Chege. Mungu akubariki, Mungu akuinue.
Oh Baba, ninakushukuru. Oh Baba, ninakushukuru. Oh Baba, nina. Kwa kinywa chako tu unaadhimisha Bwana. Mwambie ninakushukuru kwa matendo yako makuu.